Michongo TV.
Serikali kwa kutambua umuhimu wa kuwa na wananchi wenye afya bora, mwaka jana mwezi Aprili 2018 ilizindua chanjo ya kukinga saratani ya mlango wa kizazi na kuanza kuitoa rasmi nchi nzima. Lengo la chanjo hii ikiwa ni kuwakinga mabinti dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi ambayo inaongoza kwa vifo vya kina mama nchini Tanzania. Kitaalamu, kwa kuanzia chanjo hii inatolewa kwa kila binti anayetimiza miaka 14 na kila binti anatakiwa kupata dozi ya pili ya chanjo ambayo inaitwa Human Papilloma Virus HPV miezi 6 baada ya kupata dozi ya kwanza. Kwa mabinti waliopatiwa dozi ya kwanza ya chanjo ya HPV mwezi Aprili 2018 walitakiwa kupata tena dozi ya pili kuanzia mwezi Oktoba 2018 na kuendelea. Na kwa mabinti waliopatiwa dozi ya kwanza chanjo ya HPV mwezi Mei 2018 walitakiwa kupata dozi ya pili kuanzia mwezi Novemba 2018 na kuendelea kwa mtiririko huo huo. Vile vile kwa mkoa wa Dodoma, mabinti waliopatiwa dozi ya kwanza ya HPV kuanzia Mei hadi Juni 2018 na kuendelea walitakiwa kurejea kupata dozi ya pili baada ya miezi 6 kukamilika tangu wapate dozi yao ya kwanza, kama kwa mwenendo huo ambao nimeueleza. Ndugu wajumbe, hivyo mkoa katika kuanzisha chanzo HPV namba 1 tulilenga tuwafikie jumla ya watoto 51,378 wenye umri wa miaka 14 kwa mwaka 2018. 39,578 walikuwa mashuleni na 11,800 nje ya mashule, yani kwenye hiyo idadi ya 51 ambayo tulikuwa tumehitaji 51,000. Katika uzinduzi wa lengo wetu kwa miezi mitatu ya awali, yani Aprili hadi Juni, walikuwa 33,921, ambapo katika utekelezaji tuliweza kuwafikia 34,938 sawa na asilimia 103 ya walengwa wote waliokuwa wamelengwa kufikia wakati wa uzinduzi. Hongereni sana. Kiwango hicho cha asilimia 103 ya watoto waliofikiwa wakati wa uanzishaji chanjo HPV1 kikipimwa kwa kulinganishwa na walengwa wa 2018 ni sawa na asilimia 68 ya watoto wote, yani wale 51,378 waliokuwa wamelengwa kufikia kwa mwaka huo. Ndugu washiriki, kwa chanjo ya HPV namba 2 tulilenga kuwafikia watoto 34,938 waliopata HPV1, ambapo dozi ya pili ilianza kutolewa mwezi Novemba hadi Disemba 2018. Na kwa mujibu wa taarifa za halmashauri zetu katika mkoa wa Dodoma, tuliweza kuwafikia watoto hao kwa kiwango cha asilimia 32 tu kati ya walengwa wote waliotakiwa kukamilisha dozi ya pili ya chanjo ya HPV kufikia mwishoni mwa mwezi Disemba 2018. Kwa hiyo manake wengi hawakurudi tena. Kwa matokeo hayo tunaweza kuona ni kwa kiwango gani hatukufikia lengo letu la uchanjaji wa dozi ya kwanza na ya pili ya HPV kwa mwaka huo. Hivyo basi ni muhimu tukumbuke na kutambua kuwa kikomo cha binti kupata dozi ya pili ya chanjo hii ya HPV ni mwaka mmoja, yani miezi 12 tangu alipopata dozi ya kwanza. Na ili binti aweze kupata kinga kamili dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi ni lazima apate dozi ya pili, yani apate dozi mbili za chanjo hii ya HPV katika umri stahiki. Ifahamike kuwa chanjo ya HPV sio ya kampeni, inatolewa kila siku za kazi kwa binti yeyote anayetimiza umri wa miaka 14 katika vituo vya kutolea huduma za afya na kwenye huduma za mkoba ngazi ya jamii. Ndugu washiriki, vema mkoa usimamie na kuratibu mwanzoni mwa mwaka maandalizi ya orodha za watoto watakaotimiza umri wa miaka 14 walio katika mashule na kwenye jamii iandaliwe katika rejista ili kuweza kujua idadi kamili ya watoto watakaopatiwa chanjo Hii ya HPV, walio mashuleni na wasio mashuleni. Kwa mantiki hiyo, sasa mkoa na wilaya zake utambue kuwa kwa mwaka huu wa 2019 watoto wanaotakiwa kuorodheshwa kwenye rejista, yani wale watakaotimiza umri wa miaka 14 mwaka huu wa 2019, ni wale wote waliozaliwa kuanzia Januari hadi Disemba 2005. Rejista za watoto walioorodheshwa mwanzoni mwa mwaka, yani watakaotimiza umri wa miaka 14 kwa mwaka husika, inabidi ikae kituoni na nakala kubaki shuleni ili kuwawezesha watoa huduma vituoni kujua ni mabinti wangapi wanastahili kupata chanjo hiyo ya HPV kwa kila mwezi au walioko wanaopatikana kwenye maeneo yanayotoa huduma za mkoba. Ndugu washiriki, uanzishaji wa chanjo hii ya HPV kwa wasichana walengwa utakuwa na mafanikio makubwa iwapo jamii itaelimishwa na kuhamasishwa ipasavyo kabla, wakati na baada ya uanzishaji wa chanjo hii. Pia wakati serikali ikiendelea kutoa chanjo kwa mabinti wa miaka 14, msisitizo hapo unahitajika kuendelea kutolewa kwa akina mama kufika kwenye vituo vya afya kwa ajili ya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi na saratani nyingine ili ziweze kugundulika mapema na hivyo kupatiwa tiba. Ni vyema wadau wote kutoka katika jamii tushiriki kikamilifu katika uelimishaji na uhamasishaji jamii kwa nyakati mbalimbali, na ni muda mwafaka sasa kuweza kufanikisha chanjo hii. Aidha, maongezi ya ana kwa ana na tathmini za mara kwa mara vinasaidia kwa kiasi kikubwa katika swala zima la uhamasishaji na uelimishaji jamii kutoka kwenye ngazi za mkoa. Wakuu wa wilaya wawili pale mnaongea, mimi nikihutubia huko, na bahati mbaya mmekaa mbele, ningekaa nyuma ingependeza. Mimi nilipokuwa nasoma, wale ambao walikuwa wanapenda kuongea ongea wanakwenda kukaa kule nyuma kule ili wasionekane. Haya. Haya, nimeliacha. Aidha, maongezi ya ana kwa ana na tathmini ya za mara kwa mara vinasaidia kwa kiasi kikubwa katika swala zima la uhamasishaji na uelimishaji katika jamii kwenye ngazi za mkoa, wilaya, kata, vijiji, hata katika mitaa, katika kuboresha uhitaji wa huduma za afya ikiwemo hii ya HPV. Ndugu washiriki, kwa maneno hayo machache, niwatake sasa mkoa na kila wilaya kuweka mpango kazi unaounganisha nguvu za wadau wote katika utekelezaji na usimamizi wa programu hii, na kila mmoja wetu aliyeshiriki katika kikao cha kazi hiki kuchukua hatua madhubuti za kuhakikisha kila mmoja kwa nafasi yake aisaidie serikali kufikisha ujumbe huu muhimu kwa kufanikisha uelimishaji na uhamasishaji jamii kwa kusisitiza wasichana wote walioko mashuleni na nje ya shule, wafanyakazi za ndani waliofikisha na wanaofikisha umri wa miaka 14 mwaka huu wa 2019 wahakikishe wanafika kwenye maeneo ya kutolea huduma za afya, hususa vituoni na kwenye maeneo zinakotolewa huduma za mkoba, ili waweze kupatiwa chanjo hiyo ya HPV kwa wakati mwafaka ili kuwakinga na kuzuia kupata maambukizi ya virusi vinavyosababisha ugonjwa hatari wa saratani ya mlango wa kizazi katika maisha yao ya sasa na ya baadaye huko ukubwani.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.